E bwana, kijana tunayempigia simu leo anaitwa Stephen Kitole Kasolo.
Ndio. Ndio.
Ni msanii wa gospel wa Kikamba.
Yes, sir. Ndio.
Anafanya kazi poa sana.
Sana.
Kuna time alikuwa amealika watu kwenye studio yake wakaanza kupigana Wakamba kwa Wakamba wasanii.
Kisa.
Hao waliongeleshana vibaya tu.
All right.
She's a big name in the Kamba community.
He is Yes.
He's a big name. Alafu pia kuna time alikuwa ana discipline mtoto wake.
Ndio. Naam.
Alafu akamthreaten mtoto wake kwamba nitakunyonga next time ukifanya hiyo.
Ndio. Okay.
Wakenya walikuja juu sana, lakini pia alikuja akapologize Kasolo akisema kwamba hakuwa na ya kumuua mtoto wake.
Ndio. Ndio.
Yaani alikasirika tu, akamwomba msamaha mtoto wake na akaomba Wakenya msamaha.
Alright. Na siku hizi amekuwa karibu sana na Pastor Kanyari na Daktari Ezekiel Mutua.
Eh.
Very, very Kasolo, very talented.
Stephen Kasolo, habari ya jioni.
Yes. Niko vizuri ndugu yangu.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47 HapaNdipo.
Ni kweli ndugu yangu.
Uko hewani.
Nasikika sana. Nasikia.
Unasikia?
Kasolo.
Nasikia ndugu yangu, mnanogesha kabisa.
Wote data.
Mati ndanesa.
Alafu inaishia hapo.
Hatujui kuendelea.
Wa bukata.
Ni kutinda, kuamuka ni kuamuka.
Oh.
Sasa ni kushinda ya.
Kushinda ni gani?
Ambao unasema aje?
Mimi niko vizuri kabisa. Sasa ni mwatu kiwata.
Eh?
Mwa?
Mimi najua tu madhangu kwa Kikamba basi.
Utajua mengi ndugu yangu.
Kwa mpigo. Kaka, Ile sababu amefanya tupigie simu leo hii, kuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Ni kweli. Hisi.
Hii si ya kusahau.
Ehe.
Ambapo tunapigia Mkenya simu, anatueleza kitu ambaye kiliwahi mtokea maishani ambapo paka leo anakikumbuka hajakisahau.
Kilichonitokea ambacho hakiwezi sahaulika
Yes.
ni kifo cha my grandmother.
Tuambie ilikuwaje?
Ilikuwa saa 11 asubuhi.
Naam.
Akaniita akaniambia anasikia vibaya sana. Alikuwa nampeleka bado anatibiwa, lakini sasa alipoamka akaniambia anajihisi vibaya sana.
Naam.
Nikamwombea na nikampa dawa, lakini akaniambia anajihisi kabisa yeye ni kama anataka kufa.
Akasema maneno hayo.
Akaniambia ni kama yeye anataka kufa, alafu pale akaniambia anataka kunibariki, akanibariki, nikaita familia yangu akatubariki sisi wote.
Ndio.
Lakini nikamwambia ningetaka nimpeleke hospitali maana sitaki afe. Sasa nilipompeleka hospitali, tukifika tu akaniambia mimi nataka kupumzika, na pale tu akaaga.
Hapo hapo.
Hapo tu akaaga, na nikaimba wimbo na mbele yangu, na akaimba, nikamwimbia wimbo unaitwa Nenda Salama Mukwenze.
Mbele yako. Hebu uimbe kidogo tusikie.
Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 6, Mukwenze alisema nitieni solo. Niko YouTube, iko na a lot of pain, sitakangi kuimba.
You know. So yani paka leo ukifikiria tu huwezi sahau.
Hiyo ni kitu ambayo sitawahi sahau.
Mlikuwa close sana na Shosha, eh?
Nilikuwa close sana na yeye, mimi ndo nilikuwa namlea hapa Nairobi, naishi naye Nairobi.
Pole sana.
Pole sana, Kasolo.
Ndiye mzaa mama. Maana mama alifariki nikiwa mdogo, sasa yule ni kama mamangu ndio
Ndo alikulea.
Alikulea. Pole sana bosi wangu.
Baba.
Lakini shukrani sana pia kushika simu yetu hapo Radio 47 HapaNdipo.
Hapo ndipo ndugu yangu.
Una